Na katika taarifa ya kusikitisha ni kwamba mvuvi mmoja ameaga dunia katika kaunti ya Busia baada ya kuzama katika ziwa Victoria, huku wenzake watatu wakifaulu kuepuka mauti. James Ogola mwenye miaka 62 alishindwa kukwepa dhoruba alipokuwa katika ziwa hilo, huku watatu hao wakiwemo ndugu yake Vincent Ojola wakinusurika katika tukio hilo. Chifu wa eneo hilo la Budubudi iliyoko katika kaunti ndogo ya Samia aliwahimiza wavuvi wa eneo hilo kuwa waangalifu wakiwa kwenye ziwa hilo. Tukio hili si la kwanza katika ziwa hilo la Victoria, kwani mapema mwaka huu wanafunzi watatu wa chuo kikuu cha Nairobi waliaga dunia katika ziwa hilo.
Tuko hapa na wavuvi na Coast Guard tukishirikiana na watu wa familia pia wamejiunga nasi na wakazi wa Budubusi tumeshirikiana, tuko tunatafuta. Vile tunavyoona weather ni mbaya, hali ya anga vile ni mbaya, tunasihi wavuvi wakiwa wanajihami kwa zile vyombo ambavyo zinastahili, iwe ni boti kubwa ama watumie life jacket kila mara, zile ambazo zinaweza wasaidia wakati wa.